Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sehemu ya pili kumalizia kuhusu maut. Waislamu, yani maut ni marhala katika marahil, yani stage katika zile stage ambazo mwanadamu hupitia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani atueleza,
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala katika aya hii Jalla Jalaluhu aeleza zile marahil ambazo mwanadamu hupitia toka kwenye mgongo wa wazazi wake mpaka yuingia katika qarar, yani katika rahim, mpaka anakuja duniani, kisha anaondoka duniani, anakufa. Sasa hizi ni marahil zote, na jambo ambalo tunafaa yani kutupia jicho hapo ni kuwa kila marhala mwanadamu huwa yani ni mgeni katika marhala ile na huwa haitaki marhala ile. Kwa mfano dunia leo ni wasia, tumboni kwa mama shekhe ni sehemu dhaiq, lakini anapotoka mwanadamu katika hii dunia yuwalia. Sababu gani? Kwa sababu mazoea yake ni kukaa ndani ya rahim, yani kwenye tumbo la mama yake. Hivyo hivyo basi mtu kuogopa maut ni tabia, kwa sababu aona ataondoka mahali ambapo amepazoea na watu ambao amewazoea na yuenda katika sehemu nyingine. Lakini haijalishi, inatosha kujua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka malipo kesho yaumul Qiyama, malipo ya wanaofanya mazuri na malipo ya wanaofanya mabaya, na hawataweza kulipwa hawa watu wote ila wanapokufa. So kifo ni briji, tuichukulie manake positive kwamba kifo ni briji ya sisi kwenda kupata yale malipo yetu. Ahsanna, tumefanya mazuri, tumeswali, tumefunga, tumeishi na watu vizuri. Taib, madha baada dhalik? Ni kwamba baada al-maut Allah tabaraka wa taala atakwenda kutulipa janna fiha ma la ainur ra'at. Kisha ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu kwenye Qur'an alipotuzungumzia maut, Mwenyezi Mungu hakuzungumza maut bitafsil kama wanavyoeleza baadhi ya watu kwamba ni hivi, ni maanake ni sakarati ambayo iko namna hii, roho itavutwa Mungu hakuangalia sana huku. Tazama kwenye Qur'an, Mwenyezi Mungu anapozungumzia maut azungumzia muhimu zaidi kuwa matendo mazuri. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, kila nafsi itaonja maut, hakika mtakwenda kulipwa kesho siku ya Kiyama. Kama kukuambia jiandae kwamba baada al-maut kuna malipo. Faman zuhziya 'anil nar wa udkhila al-janna faqad faz. Ukiangalia aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni kile tuliporuzuku. Angalia anakuhimiza kufanya a'mal min qabl an yati ahadakum al-maut, kabla mmoja wenu hajajiwa na kifo. Fayaqula rabbi, asije akasema wakati huo, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin, laiti Mungu utanichelewesha kidogo, unipe na mimi muda ili nipate kutoa sadaka na kuwa mtu mzuri. So Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anapozungumza kifo hajazungumzia kifo kama jinamizi ama kitu cha kutisha, kama kutuogopesha, kama ilivyo leo kwa baadhi ya watu huchukulia mada ya mauti ni ya kuogopesha watu. Narudi kuambia ndugu zangu, ni tikiti kila mmoja yuko nayo, isimpe mwanadamu hofu ya kule kufa kwenyewe, bali impe mwanadamu hofu ya kuwa anapokufa atakwenda wapi kulingana na yale matendo ambayo yeye ameyafanya. Hii ni kukamilisha ile halaka ya kwanza, na hii ni ya pili kuhusu al-maut. Mwenyezi Mungu atupe ndugu zangu himma katika kufanya matendo yaliyo mazuri na kuishi na watu vizuri, ili tupate mwisho ulio mwema na hatimaye tufaulu kuingia janna. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.